Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na Esma, vile vile Konde Boy. Juma Lokole bana ameamua kumfuata waandishi wa habari kumuuliza kuhusiana na issue ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana mwanadada Esma pamoja na Konde Boy Harmonize ukaribu unazidi kuongezeka sana. Kipindi cha nyuma walikuwa hawajajifollow, lakini baada ya Harmonize kuwa ametoa ngoma ya single Again, tukaona mwanadada Esma akiwa anasikiza ile ngoma akiwa anaenjoy kabisa, muziki umeingia kichwani. Watu wanasema kwamba hey, inaonekana mwanadada Esma anamkubali sana Konde Boy. Watu wakaja na stories zingine wanasema kwamba wao washawahi kudate, washakuwa na mahusiano kipindi kile Harmonize akiwa bado yuko WCB. Watu wakaleta story, kila mtu akaongea kwake. Lakini Harmonize baada ya kuona Esma amepost, amesikiza ile ngoma yake na ameweza ameimba, akachukua ile video akawa amepost kwenye page yake ya Instagram. Baada ya hapo Harmonize akawa amemfollow Esma, lakini Esma pia akamfollow back, akaonyesha kwamba wako fresh. Sasa story ikazidi kuongezeka kweli kweli, wakisema kwamba hey, inaonekana watu kuna kitu ambacho anakitafuta, huenda Harmonize anamvutia Esma, lakini pia Esma anavutiwa na Harmonize. Harmonize anavutiwa na Esma pia, umeona. Kwa hiyo watu wakaleta story zao, huyu akaongea hiki, huyu akaongea kile. Sasa wakabaki kusema kwamba je, ikitokea sasa ndo ikawa ukweli, Juma Lokole mtu ambaye ni rafiki yake, yani ni BFF, best friend forever wa kwake Esma, mtu ambaye pekee anamkubali kwa kila kitu, ni marafiki yani wakufa na kuzikana. Yani bila Esma huenda Juma Lokole asingekuwa pale Wasafi. Umeona, ni marafiki sana. Wasema kwamba kama kwa Kajala Masanja, baada ya Kajala kurudiana na Harmonize walikosana, akaacha urafiki na Kajala Masanja. Je, ikitokea kwa mwanadada Esma kuwa na mahusiano na Harmonize itakuwaje? Juma Lokole ataweka wapi sura? Kikweli Juma Lokole amelaani sana. Amesema kwamba ikitokea urafiki unakufa na Esma, na hatokubali kabisa hata siku moja uendelee kwa marafiki, hatokubali kabisa urafiki uwepo. Ni bora mara 100 mara 10,000 Esma akadate na Alikiba, lakini sio Harmonize, kwa sababu Harmonize anasema kwamba ni mfupi, Esma pia ni mfupi, alafu pia huyu ni Mwarabu, alafu Makonde yule anakula panya. Yani vitu ambavyo kikweli haviwezekani. Atakuwa amemwaibisha sana, kwa sababu anaamini kwamba endapo Harmonize atakubali atakubaliwa lese wakawa na mahusiano na Esma, basi Harmonize atakuwa anamchamba sana, atakuwa anamuongea vibaya sana, atakuwa anamtukana sana, itakuwa vile fimbo kila siku atakuwa anatukana Juma Lokole, kwa sababu dada yake, rafiki yake atakuwa amesha data kwa Konde Boy. Kwa hicho kitu anasema kwamba kikweli mimi nitarani miaka yote, na hapo rafiki utakufa, kila mtu atapita njia hii na mtu apite njia hii. Ni mara 100 aende kwa Alikiba na sio kwenda kwa yule mwanaume mfupi. Kwa hiyo Juma Lokole hakubali kabisa hata kidogo, yani hakubali. Na ukiona hivyo basi Juma Lokole yuko lazima amshawishi hata Mama Dangote, hata kama Harmonize atakuja na pesa kiasi gani, atakuja na kitu gani, watakataa. Kwa sababu pia wanasema kwamba anayepokea barua ya posa anakuwa ni mwanaume ambaye ni Diamond kaka mtu. Kwa hiyo Diamond akiona kweli ni Rajabu ndo anataka kumuoa dada yake, sidhani kama hiyo barua itasomwa sehemu yoyote, uone itachana chana na kutupwa. Kwa hiyo Juma Lokole ameamua kupinga, amekataa kabisa hicho kitu. Kikitokea urafiki unakufa kabisa, hataki hayo mambo, hataki ujinga. Baada kusema hivyo, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, mambo yamekuwa ni mengi. Wanasema kwamba kuna vitu vingi, kuna vitu vingine Mungu anahusishwa hadi Yesu anaguna huko mbinguni. Kuna vitu vingine Mungu anahusishwa hadi okay. Wanasema kwamba ila wewe wanasema kwamba Yakobo 3 mstari wa 16 tunasema kwamba maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya litatokea. Wanasema sasa mwanaume unamsifia mwanaume mwenzio eti bora Alikiba. Sibonge sema hata Konde Boy. Sasa wao wamependana, wewe unaumia nini? Waache wakipendana ni wao, wewe hayakuhusu. Wanasema wewe nawe, sema kwamba wewe na wewe hivi mpaka sasa hivi hujui uchwalo ni jinsia gani? Wanasema kwamba alokuambia Juma ni mtu ni mwanaume ni nani? Juma Lokole si ni kina Hakika Ruben. Wasema Yes anatembea na huyo Alikiba, yeye kampenda Konde na yeye ampenda Alikiba. Kila mtu anaruhusiwa kupenda wa kwake. Kama umpenda wewe Alikiba, mpende peke yako, lakini Esma kampenda Konde Boy. Wasema kwamba kanyimwa na nili na Konde Boy, sisi kamwetu kumchafua, anamuongelea vibaya. Wasema eti ni mfupi da. Kwa hiyo Juma Lokole ni mrefu. Mbona unaongea sana jamani? Kwani Juma Lokole na askari wa Zanzibar wana tofauti gani? Wote mwasi ndio wale wale tu. Wasema alafu kwa nini aulize huyu shoga jamani?
Wasema kwamba kweli ni puuzi, kwa hiyo anatembea maziwa. Aise. Matusi ni mengi kweli kweli. Wasema yani huyu kujikuta ndio ndugu sana wakina Esma, yani ananikela sana kwa kweli, mpuzi mkubwa huyu. Wasema huyu shoga anatakiwa awekwe lock up. Anatuharibia sana nchi ya wajinga. Yani kiukweli kama mimi ningekuwa na cheo, ningekuwa na nafasi serikalini, hao wote ambao wanahisiwa kuwa ni mashoga ningewaweka ndani. Mungu jamani, kwa nini alimtoa hapo Makonda? Angekuwepo Dar es Salaam ingekuwa ni safi. Wasema kwamba huyu jamaa vipi, mapenzi ya wengine kinamuuma yeye, anaumia kisa nini sasa jamani? Jamani anasifia wanaume huyu, hivi huyu jamaa yupo sawa kweli? Wasema huyu dawa yake ni na hilo okay, asema fala wewe, fala wa Zanzibar, hautofautiani na watu wa Zanzibar Juma Lokole. Wasema kukataa huko vipi jamani, wanamsemea Juma jamani. Wasema huyu ni show. Wasema haitatokea itokee wewe kutwa kumchokoza Diamond tu, askari wa Pemba huyu. Wasema kwamba kiboko yake huyu ni Baba Levo. Wanasema kwamba afande Lokole, ila jamaa bana, wewe unaonekana kabisa unazagamliwa na wahuni. Wasema yoni huyu ni fala mpaka anatembezewa. Da, wasema kwamba ila wewe utakufa vibaya wewe. Okay, acha tuone utafikia wapi na wewe kenge maji. Wasema papai mchicha mwiba Juma Lokole. Wanasema kwamba Alikiba hawezi kutembea na ujinga kama huo, atembee na Esma, ana kitu gani cha kutembea cha kumfanya mpaka amvutie atembee naye? Dada yenu yashachunda, ameshatoa mimba na watoto wengi, kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani kwake. Diamond, Esma Platnumz kutembea na Alikiba. Utaomba sana lakini hiyo dua haiwezi kufanikiwa. Kwa hiyo Juma Lokole anakuambia ni bora mara 100 Alikiba, mara 2000 Alikiba, lakini sio eti akatembee na Harmonize, yani atembee na Konde Boy, kitu ambacho hakiwezekani. Miaka yote, miaka nenda miaka rudi, haiwezekani kabisa, haiwezekani kabisa. Mambo ndio kama hayo. Kwa hiyo Juma Lokole atafanya kila njia, yuko anaweza enda hata kwa mganga akaroge ili asiweze kupata nafasi hiyo Konde Boy kumchukua Esma, yuko razi kabisa. Lakini ndio hivyo, watu wakishapendana sometime inabidi muache tu, kama wanavyosema Irene Uwoya. Watu wakishapendana inabidi sometime muache tu waishi maisha ambayo wao wanataka, msiwaingilie kwa sababu kinachoangaliwa ni furaha. Labda anachotafuta Esma ni furaha, sio tena si pesa au mtu fulani, hapana. Anachotaka kwamba nikiwa na huyu mshikaji naweza nikawa na furaha, nikawa fresh kwangu. Umeona? Kwa hiyo maisha lazima yaendelee kama kawaida, usiwe na wivu kupitiliza. Bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini tutapita nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETH Online, na kuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa alama kengele, alafu inatokea alama kengele unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye tena.